Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria ya kuisimamia serikali imefika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika eneo hili ambapo imejengwa barabara hii ya Shekilango ambapo wilaya mbili zinahusika, ya Kinondoni pamoja na Ubungo, tumefika kukagua sehemu ya mradi mkubwa wa kuboresha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam ambayo inahusisha kujenga miundombinu ya barabara, kuiboresha kwa hali kubwa kabisa ili kuendelea kusogeza huduma za kijamii kwa wananchi wetu wa Tanzania, lakini pia kuongeza fursa za kiuchumi kwa sababu barabara nzuri kama hizi msingi wake iongeze faida na tija kwa wakazi wa maeneo haya na watumiaji wa barabara. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jukumu lake ni kuisimamia serikali. Sisi tunatunga sheria, tunapitisha bajeti, lakini baadaye tuna jukumu la kuja kukagua kile ambacho tulikipitisha kama serikali imefanya sawasawa na maelekezo ya Bunge na sisi kama wawakilishi wa wananchi. Tumefika kukagua barabara hii yenye urefu wa kilomita 3.65, barabara 4, mbili kwenda mbili kurudi, na waheshimiwa wabunge wametoa maoni, wametoa ushauri na yako maeneo ambayo wametaka ufafanuzi zaidi, na sisi tutakapokuwa katika kikao chetu cha ndani pamoja na serikali tutayaweka mambo hayo sawa ili kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo lilikusudiwa linatimia, kwa maana hiyo kwa maslahi mapana ya Watanzania na kama ambavyo sera za Chama cha Mapinduzi zimeelekeza. Tunayo furaha kwamba tumepata ushirikiano mzuri sana, kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kunenge, lakini uongozi wa wizara, ofisi ya Rais TAMISEMI, na tuko hapa na safu ya uongozi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Silinde pamoja na Naibu Katibu Mkuu yuko hapa na timu yake nzima. Na tutaendelea na ziara hii, tutakagua barabara hii hapa mwanzo Shekilango mpaka kule Bamaga mwisho, na tunakopita huku tunatazama mambo mbalimbali yakiwa sehemu ya maelekezo yetu ya kisera. Kwa maana hiyo kamati yetu ya utawala serikali za mitaa tunatizama sera, maelekezo yalivyotekelezwa na kama kuna mapendekezo ya kuyaboresha zaidi. Nawashukuru sana na asanteni kwa ushirikiano wenu.